Leo na ndugu na kakaangu kuweka nguvu pamoja, imradi kuhakikisha kwamba tunakimbiza njala mu wajene, wa mama, wa dada ambao wanazaliwa kwao, donc watu wote ambao wana makazi.
Tuweze kusaidia mu projet yetu ambayo inaitwa Tuinuane, na tutaanza pia kufanya maformasio za bure ili watu wainuke mu maisha.
Mkono moya haivunjaki chao. Sisi tumeungana leo na wewe ambao hapo unatuangalia kupitia Kibenge TV, ungana na sisi tukimbize njala ya Uvira.
Formation ya kwanza tuko na formation ya saponification, yaani kutengeneza masabuni aina mbalimbali. Tunafunza watu kutengeneza sabuni ya maji, savon liquide. Tunafunza watu kutengeneza savon medicale. Tunafunza watu kutengeneza savon de lessive, yaani masabuni ya kufulisha, na pia sabuni desinfectant ya kukoropesha manyumba, kudesinfecte matoilette, madouche. Ile ni formation ya kwanza. Formation ya pili ni formation ya patisserie et boulangerie. Alors ndani ya hiyo formation munakuwa keke, yani gateau, kufundisha watu kutengeneza magateau makeke. Kunakuwa formation ya mkate, namna gani unaweza kuwa natengeneza mkate zako hata kunyumba, unaweza pia kutengeneza mkate yako kunyumba. Tunafunza watu kutengeneza makreme. Kreme leo imekuwa biashara kubwa sana. Alors tunasaidia watu kuwafundisha kutengeneza creme. Tunafunza watu kutengeneza magalette na mabenye za vizuri.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Naitwa John Mauridi, ni kiongozi wa FF Encadrement des Femmes et Enfants Vulnérables, lakini pia ni kiongozi wa Kibenge TV. Tumeamua leo na ndugu na kakaangu kuweka nguvu pamoja, imradi kuhakikisha kwamba tunakimbiza njala mu wajene, wa mama, wa dada ambao wanazaliwa kwao, donc watu wote ambao wana makazi, na lengo kubwa ni kufungua mradi ya kuinuana kwa urefu na kwa machache kaka atatuelewesha.
Asante ndugu Kibenge. Mimi ni kiongozi wa shirika ambayo inaitwa Young Congo Farmers Alliance. Mu Kifaransa wanasema Alliance des Jeunes Paysans du Congo. Alors leo tumeamua kujiunga na EFEV kama shirika ili tutumike pamoja tuweze kusaidia mu projet yetu ambayo inaitwa Tuinuane. Alors tunapenda tusaidie wadada, gisi anatoka kusema wadada na wamama wale wenye hawajiwezi. Tunapenda tuwasaidia kikazi, kuwafunza makazi fulani fulani za mikono ili iwasaidie mu maisha. Alors ni objectif yenye tutatembelea sana, na tutaanza pia kufanya maformasio za bure ili watu wainuke mu maisha. Asante sana.
Unasikia kaka anasema kwamba tumeungana, ikimaanisha kwamba mkono mmoja haivunjaki chao. Sisi tumeungana leo na wewe ambao hapo unatuangalia kupitia Kibenge TV, ungana na sisi tukimbize njala ya Uvira, na tutafanya formation za aina tofauti tofauti ambazo kaka tumeomba kidogo azifafanue. Na tutaanza wakati gani? Tutaanza wakati ya Grand Vacances yenye tutaanza hapa mwezi wa 7 kufundisha watu wote. Kwa hiyo tunaalika mtu wote ambaye sasa hivi anatuangalia, ukiwa na mtoto wako mtumane kwa Kibenge TV Kasenga Avenue Virunga. Mafunzo ni bure, mafunzo ni bure, tufike kwa wingi. Nadhani kaka ungetuambia kwa mbili tatu ama nne.
Kwa kujibia kwa swali yako, tuna nani formation mbili kwanza ambazo tunapenda tusaidie watu kwanza ili wasaidie mu maisha. Formation ya kwanza tuko na formation ya saponification, yaani kutengeneza masabuni aina mbalimbali. Tunafunza watu kutengeneza sabuni ya maji, savon liquide.
Tunafunza watu kutengeneza savon médical, tunafunza watu kutengeneza savon de lessive, yaani masabuni ya kufulisha, na pia sabuni désinfectant ya kukoropesha manyumba, kudesinfecte matoilette, madouche. Ile ni formation ya kwanza. Formation ya pili ni formation ya patisserie et boulangerie. Alors ndani ya hiyo formation munakuwa keke, yaani gâteau, kufundisha watu kutengeneza magâteau, makeke. Kunakuwa formation ya mkate, namna gani unaweza kuwa natengeneza mkate zako hata kunyumba, unaweza pia kutengeneza mkate yako kunyumba. Tunafunza watu kutengeneza macrème. Crème leo imekuwa biashara kubwa sana. Alors tunasaidia watu kuwafundisha kutengeneza crème. Tunafunza watu kutengeneza magalettes na mabeignets za vizuri. Alors zile formation mbili njo tuna lance kwanza pour le moment. Alors zengine zinaweza kuja nyuma. Asante.
Umoja kwa pamoja tutaweza. Tunashukuru sana kukuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Tunajitolea kusaidia watoto wetu wa Uvira gratuitement kujifunza kazi bure, na kama tulichosema mwanzo ke mkono mmoja haivunji chawa, ndio maana tumeunga nguvu fasi moya tufanye hii kazi. Na wewe hapo ambao unatuangalia, tuunge mkono, maana hii kazi si kuifanya kwa bure hatutaweza bila msaada wako, kwa sababu kutakuwa na besoin ya mahitaji tofauti tofauti na mavitu tofauti tofauti, ndio tufanye hii kazi. Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu.